E bwana, kabla sijakupatia huu uondo, kuna washikaji pale wanatokea Kariakoo, mtaa wa Nalung'ombe na Nyamwezi. Hawa si wengine wanaitwa Loyalty Shoes. Hawa bwana ni kazi yao ni kuuza vile viatu vikali vikali ambavyo vya kijanja unaweza ukavaa na ukatoka wewe pamoja na mpenzi wako. Umeona? Hivyo basi wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nalung'ombe na Nyamwezi. Yaani nazungumzia unaweza ukapata Jordan, unaweza ukapata Nike, unaweza ukapata Adidas na viatu vingine vyote vikali vikali vya Nyamwezi na vya kijanja zaidi. Oh yeah. Mzigo unaanza, tunamwona binti mmoja ambaye anaitwa Kaya. Kaya ana rafiki yake ambaye anaitwa Tessa. Hivyo Kaya wakati anaenda kumtembelea Tessa, naye Tessa alikuwa na mpango wa kwenda kumuona bwana wake, yani inamaanisha ni mpenzi wake. Umeona? Hivyo Kaya anamsindikiza Tessa kwa mpenzi wake, na kufika kule kwa mpenzi wake anamkuta mpenzi wake yupo katika harakati na rafiki yake wakiwa wanajiandaa kwenda kurefresh mind yuko maeneo ya baharini baharini. Umeona? Hivyo Tessa na yeye atataka aende pia, anambembeleza rafiki yake Kaya kwamba waende wote. Umeona? Na Kaya naye alikuwa anataka kugoma kwa sababu nyumbani amemwacha baba pamoja na mdogo wake. Hivyo anaona kama akienda huko atatumia muda mrefu, mdogo wake hatakuwa makini katika uangalizi. Hivyo Tessa na yeye anambembeleza rafiki yake. Basi bwana, wanafunga safari na moja kwa moja kwenda kwenye ufukwe. Basi bwana, moja kwa moja Tessa akapanda kwenye boti ya mpenzi wake Julian, naye Julian ana rafiki yake ambaye anaitwa Zenda. Hivyo Zenda na yeye anampandisha binti huyu Kaya. Hivyo wanakuwa kila mtu na wake, huku akiwa wanaelekea kwenye bahari kwenda kuenjoy wakiwa wanaendesha hizo boti zao. Hivyo baada ya kufika huko ufukweni nini, basi Tessa akawa anapiga story na mpenzi wake Julian na mambo mengine kuendelea nini, mahaba moto huko, halikadhalika na yeye Kaya akiwa anapiga story na Zanda. Mwisho wa siku wanaamua kuingia kwenye maji na kuanza kuogelea. Sasa baada ya kupiga stori mbili tatu nini na nini, mwisho wa siku akaamua waingie kwenye boti zao na kuanza kurudi walipotoka. Lakini cha ajabu huko wanavyorudi na furaha zao wakawa wanaendesha kwa kasi. Umeona? Sasa Tessa akawa anamwambia mpenzi wake Julian kwamba apunguze mwendo kwa sababu wapo kwenye maji watakuja kudondoka. Naye Julian naye hakutaka kusikia wala kuelewa. Ndio kwanza akawa amezidisha mwendo na kuanza kukimbia na boti yake ndani ya maji. Umeona? Mwisho wa siku mawimbi yanawapiga nini, wanadondoka ndani ya maji. Wananyanyuka na kuanza kufurahi huko boti ikiwa inaelea kwenye maji. Sasa bana, bahati mbaya na yeye Kaya akiwa na Zanda hawakuwaona wenzao kama wamedumbukia kwenye maji. Mwisho wa siku ile boti kwa vile na wao walikuwa spidi, moja kwa moja ile boti yao inaenda kumgonga Julian kwenye sehemu ya kichwa. Umeona? Mwisho wa siku zile boti zinagongana na kupata ajali na wote wanadumbukia kwenye maji, huku Julian akiwa amegongwa na ile boti, boti zinapasuka na kuzama ndani ya maji. Umeona? Mwisho wa siku wanaanza kutafutana wao kwa wao. Hivyo basi Julian na kutokana na kugongwa kwenye kichwa na boti na boti kuzama, naye Julian anazama, anapotea kabisa kwenye maji. Kwa hiyo kwenye maji anabakia Kaya pamoja na rafiki yake Tessa, huku akiwa na mchumba wake mwingine ambaye Zanda. Zanda atakuwa ameumia sana kwa sababu alikuwa hajiwezi na anakuwa anaelea. Kwa hiyo kutafuta msaada hawapati na wapo katikati ya bahari, huku wakiwa wamevaa madude yao yale ya kukinga ili wasizame kwenye bahari. Umeona boti zimezama. Sasa kutokana na ile ajali pamoja na Julian kupotea mazima, kwa hiyo kwenye maji akabakia Zanda pamoja na Kaya, huku akiwa na Tessa vile vile. Umeona wakiwa wanaelea kwenye maji na wakakaa siku nzima wakiwa baharini wakitafuta msaada wasaidiwe. Umeona sasa, cha ajabu wanaiona boti ambayo ya wavuvi inapita na kuwaomba msaada. Mwisho wa siku ile boti inawaona na kuanza kuwasaidia. Sasa basi, cha ajabu bwana, ile boti iliyowasaidia yule mshikaji mmiliki wa ile boti kumbe ni mtu hatari sana. Yaani inamaanisha ni mtu hatari kwamba anafanya biashara ya kuuza viungo vya binadamu. Umeona? Sasa kutokana na Zanda kuumia sana hajiwezi, pia Kaya naye akiwa anamkea sana Zanda pamoja na Tessa wakiwa wote kwenye boti. Mwisho wa siku jamaa anawakamata na kuwafungia kwenye boti. Umeona? Hivyo basi kwa vile Zanda hajiwezi, anaanza kutolewa viungo yeye kwanza. Wakati huo Tessa pamoja na Kaya wakiwa wamefungiwa kwenye boti na kuchungulia, wanamuona mpenzi wao anakatwa katwa. Umeona? Sasa basi baada ya kufanikiwa kumtoa viungo Zanda, mwisho wa siku anakuja kumbeba Tessa na yeye ili waende wakamtoe viungo. Basi anapigwa nusu kaputi na kuanza kufungwa pale ili na yeye aanze kutolewa viungo. Lakini huku upande wa pili naye Kaya ataanza kujisaidia, mwisho wa siku atafanikiwa kutoka Na kutaka kwenda kumsaidia rafiki yake ili wasimkatekate viungo. E bwana, hatari sana hii. Basi bwana Kaya baada ya kujisaidia kujikomboa, anaanza kukimbilia simu kuwapigia polisi kwamba anahitaji msaada. Wakati huo upande wa pili, mshikaji anakuja kugundua kwamba mmoja ameshajisaidia, kwa hiyo anaanza kumtafuta, wanaanza kutafutana. Kaya atafanikiwa kumkomboa rafiki yake ambaye Tesa, moja kwa moja atafanikiwa pia kumuua yule mshikaji. Hatimaye polisi wanakuja na kuanza kuwasaidia. Huo ndo unakuwa mwisho wa huu mchezo. Umeona? Kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe, ucomment na kulike, au sio? Mimi ni yule yule kijana wako Prince Nadi, ukipenda niite Nadi. Oh yeah.